Ni mtu wa maana katika dunia wewe, eh? Ah. Wewe, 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 wewe mami, wewe ndugu yangu, wewe dadi, wewe, wewe ni mtu wa maana katika dunia. Wewe ni mtu wa dhamana katika dunia. Wewe ni mtu uliye special katika dunia. Hata kama wengine wanakudharau, hata kama ndugu zako wanakudharau, hata kama wazazi wako wanakudharau, hata kama marafiki wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutazama. Siku moja atakunyeshea baraka, siku moja atakuletea baraka kwa mikono yako, siku moja atakuletea baraka na kwa kazi yako, siku moja. Ayayayaya. Wewe, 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 ayayayaya. Wewe ni mtu wa maana katika dunia. Wewe ni mtu wa maana katika kanisa. Wewe ni mtu wa maana katika uimbaji. Wewe ni mtu wa maana katika hata kama wengine wanakudharau, hata kama wengine wanakusemea vibaya, siku moja huyu Yesu siku moja huyu Yesu atakukumbuka. Atafungua biashara ya mikono yako, atafungua na kazi ya mikono yako, atakuletea baraka na kwa uimbaji wako. Wewe, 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 wewe ndugu yangu, wewe keyboardist, wewe, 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 ay, ay, ay. Wewe ni mtu wa maana katika dunia. Wewe ni mtu wa maana katika hii dunia. Wewe ni mtu wa maana katika dunia. Hata kama wewe umedharauliwa mami, hata kama wengine wamekutenga, hata kama wengine wamekusahau, huyu Mungu wa mbinguni anakusikia. Usichoke kwa maombi, anakusikia. Usichoke kwa maombi, yuko pamoja nawe. Siku moja atakuletea baraka, siku moja atakuletea furaha.